Movie inaanza, kuna mwamba mmoja amekaa anamsubiri mpenzi wake waende out. Jamaa jina lake anaitwa Kelvin, alafu huyu mpenzi wake anaitwa Ella. Kevin hakuipenda kabisa nguo alikuja amevaa Ella. Huwezi kuona na mimi umevaa hivyo, utanitia aibu mbele za watu. Nilikununulia nguo nyingi sana za gharama. Baby, mimi nimevaa ambayo nasikia inanikaa vizuri zaidi. Haiwezekani, nataka uvae nguo nilizokununulia mimi, lakini nikienda kubadilisha nitachelewa sana. Una dakika 4 tu za kwenda ndani kubadilisha nguo, alafu utanikuta nje kwenye gari na kusubiria. Kelvin anatoka anaenda nje kumsubiri mpenzi wake kwenye gari. Huku ndani Ella inabidi tu arudi kubadilisha nguo kwa sababu tu Kelvin hakuipenda. Vipi mwenzetu, mbona umerudi? Yaani mama, huwezi kuamini, Kelvin amenirudisha ndani nibadilishe nguo kwa sababu tu hajaipenda. Anataka nivae kwenye zile alizonunulia yeye mwenyewe. Mwanangu, mwanaume ni mwanaume tu. Kama ameamua basi hamna namna. Kwa hiyo mama, naona msapoti Kelvin. Huyu ni mama yake na Ella, anaitwa Beatrice. Na hapa anaishi Beatrice na Ella, lakini mlipa kodi ni Kelvin. Sasa kumbe Ella ana mpenzi wake mwingine kabisa ambaye moyo ameubwaga. Muda sio mrefu anampigia simu. Mwanamke wangu mrembo kama malaika, dunia nzima wafe wote ubaki wewe. Jamaa alikuwa na mashairi kweli kweli. Vipi, uko poa? Ya, mimi niko poa tu. Hapana, unanidanganya wewe. Mbona nakusikia kabisa uko sawa? Niambie nani amekoroga nimfundishe adabu. Unawezaje kujua kwamba siko sawa kwenye simu? Tulia mama, mimi nakujua vizuri sana. Sasa huyu lover boy anaitwa Tochi, na yeye na Ella wamekuwa kwenye uhusiano kwa miaka mingi sana. Tangu wakiwa wadogo waliahidiana kwamba wataoana, lakini hapo katikati Ella akakutana na Kelvin, na kwa sababu Kelvin alikuwa na hela, basi hela na Ella vikakutana, maanake uhusiano likaanzia hapo. Sasa muda wote huu Ella anaongea anasahau kabisa kwamba Kelvin yuko anamsubiri nje. Sasa Tochi yeye amesoma lakini hana kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kazi yake ni kufyatua matofali. Mpaka kuja kumaliza kuongea na simu, kubadilisha nguo na kutoka nje, Ella alikuta vumbi tu. Jamaa alishaondoka kitambo sana, ikabidi apige simu. Baby, uko wapi? Niko njiani naenda kwenye pati ya maana sana. Sasa mbona umeniacha wakati nilikuwa nimeenda kubadilisha nguo? Nilikwambia una dakika 4 tu. Zilivyoisha hizo 4 nikaongeza na sekunde 20, bado hukutoka. Kwa hiyo ikabidi tu niondoke. Kwa hiyo mimi nafanyaje sasa? Hapo wewe rudi ndani tu ukalale. Na nikitoka ujiandae kuniomba msamaha kabisa kwa kosa la kuchelewa kumaliza kujiandaa. Kelvin ni mbabe balaa. Tochi anatoka kazini anarudi magetoni. Hilo geto lenyewe anaishi na mshikaji wake. Na kwa bahati mbaya kumbe siku hiyo mshikaji wake kavusha. Huyu rafiki yake anaitwa Ugo. Kaka, shemeji yako yuko ndani, tuna shughuli huko. Unategemea mimi nitaenda wapi sasa hivi na nilivyochoka? Wewe nenda kazunguke zunguke kidogo. Lisali moja tu nitakuwa nimemaliza mimi. Tochi hana namna, inabidi tu akubaliane na matokeo kwa sababu hapa ni kwa rafiki yake na yeye anawekwa tu. Inabidi akae pale pembeni asubiri watu wamalize mambo yao ndani. Watu wewe, mambo si ndo haya. Mama yake Ella alikuja na vigeregere leo, shangwe kama lote. Mkwe wangu Kelvin amenitumia 100,000 asubuhi hii hii. Imekuwaje anakutumia hela wewe? Hata sijui kwa nini ametuma, lakini inabidi umfikishie shukrani zangu. Siwezi kabisa kufanya kitu cha namna hiyo. Ella bado ana hasira sana kwa sababu Kelvin jana alimuacha wakati wa kwenda kwenye party, na anasema hasira haziwezi kuisha mpaka aombwe msamaha. Mwanangu, wanaume wa siku hizi hawaombagi msamaha. Hiyo kunitumia hela ndo mwenzako kana niomba msamaha kijanja hivyo. Sasa usiniharibie mambo, hakikisha unamtafuta na unaongea naye vizuri. Sasa upande huu Ugo baada ya kufanya shughuli ndefu sana anajipoza na uji, maana yake maisha yamewapiga kweli kweli. Hivi kaka, nikitaka kumnunulia mwanamke zawadi ambayo itamfurahisha, naweza kununulia zawadi kama ipi vile? Tochi anamuuliza rafiki yake. Hapo wala usihangaike kaka, wewe mnunulie iPhone mpya, wigi la gharama, au mpeleke Dubai vile. Ila kama vipi unaweza kumnunulia gari au nyumba kabisa. Ugo akawa anazungumza kama milionea vile. Acha utani kaka, mimi niko serious hapa. Yaani tuko hapa leo tunalalia uji, alafu wewe unawaza kumnunulia mwanamke zawadi? Si bora ulete hiyo hela tukanunue maharage, angalau tule ugali na maharage leo. Tochi anampenda sana Ella na ndio maana alikuwa anataka kumnunulia zawadi ili angalau kuchangamsha penzi. Sasa Ella baada ya kusemwa sana na mama yake, ilibidi yeye mwenyewe aende kwa Kelvin kuomba msamaha kwa sababu tu alichelewa kumaliza kujiandaa. Hamna shida mama, ameshakusamehe, ila siku nyingine ndo uwahi sasa. Vipi, party ilikuwaje? Ilikuwa noma sana, natamani sana ungekuwepo. Sasa wakati wanaongea pale, Ella anapokea message kutoka kwa Tochi. Baby, nimekununulia vocha ya buku, angalau usikose dakika. Siku nyingine nitakununulia kifurushi cha mwezi kabisa. Sasa Ella kuiona akajikuta amecheka pale. Wewe mwanamke unadharau sana. Yaani mimi nakuongelesha hapa alafu wewe unacheka cheka tu ovyo ovyo. Nani huyo muhimu sana na kutumia message mpaka unaanza kucheka? Nisamee. Kuua so, Ella ilibidi tu aombe msamaha. Sasa baada ya kutuma vocha, Tochi alipiga simu sana lakini zote hazipokelewi. Hizi ndio shida za kuwa na mwanamke mmoja. Mapenzi yanakufanya unakuwa kama mjinga vile. Ugo yeye ni mtu wa toto sana. Kwa hiyo alikuwa anashangaa sana jinsi ambavyo Tochi anahangaika kumtafuta Ella. Ella alikuja kuiona simu ya Tochi baadaye sana baada ya kurudi nyumbani. Samahani sana, nilikuwa busy sana leo. Hamna shida mama. Vipi, vocha umeipata? Ndiyo nimeipata, lakini haukuwa na haja yoyote ya kunitumia.
Mpango wangu ulikuwa ni kutumia vocha 1500. Shida ni kwamba nilikuwa nadaiwa 500 dukani, ndio maana ikabidi tu nitume ya buku. Lakini usijali, kuna siku nitakupa vitu vya gharama sana zaidi ya unavyoweza kufikiria. Kwa hiyo wewe nivumilie tu kwa sasa hivi. Tangu Tochi amekuja Lagos, alikuwa hajawahi kuonana kabisa na Ella. Muda wote walikuwa wanaongea kwenye simu, na mara ya mwisho walionana huko kijijini kwao miaka mingi iliyopita. Lakini Ella akamwambia kwamba atapanga siku aende kumtembelea. Leo asubuhi Ella na mama yake walikuwa jikoni. Wakati huo Ella alikuwa ameacha simu yake chumbani bila kujua kwamba Kelvin yuko anampigia sana simu yake mpaka akakasirika. Sasa baada ya kuona ipokelewi, ikabidi ampigie mama yake Ella moja kwa moja. Eh baba, Ella niko naye hapa, huyu hapa, ongea naye. Ella akapewa simu. Hivi wewe mwanamke una shida gani? Mimi nakupigia simu muda wote huo upokei. Samahani, simu nimeacha chumbani ndio maana hazipokelewi. Jiheshimu wewe, hiyo ni simu ya mkononi. Acha kunipigia kelele, wewe niambie sababu ya kunipigia simu. Yaani ni mimi unanijibu hivyo? Nitakuonyesha wewe mwanamke. Mpaka wakati huo Ella alikuwa hajui kabisa sababu ya huo ugomvi. Upande huu Tochi aliendelea kutafuta kazi, lakini kiukweli mambo ni magumu. Leo alikuwa ametoka kwenye interview na kwa bahati mbaya haijaenda vizuri. Sasa akifika nyumbani, kumbe na leo Ugo yuko na mwanamke mwingine chumbani. Kaka, huyu ni yule wa siku ile ama huyu ni mwanga mwingine? Taratibu kaka, asije katusikia. Wewe nipe nusu saa tu nitakuwa nimemaliza. Kiukweli Tochi alikuwa amechoka sana kutokana na mizunguko ya kutafuta kazi. Alikuwa anataka aingie tu ndani akalale, lakini ndio hivyo, Ugo yuko na mwanamke wake ndani, kwa hiyo hawezi kuingia, inabidi tu asubirie nje. Mwamba alikaa pale nje mpaka usingizi ukampitia. Sasa usiku ulivyofika, Ugo akatoka nje. Tochi akajua angalau sasa anaenda kulala, lakini kumbe alikuwa amemletea shuka na mto. Kaka, shemeji yako amebadilisha mipango, amesema aondoke, analala hapa hapa. Kwa hiyo kama vipi wewe leo jikaze tu ulale nje siku moja tu, kesho narudi ndani. Kaka, nao mbu nitalalaje nje? Wewe jikaze tu, kesho utarudi ndani. Tochi alilalamika sana lakini haikusaidia, na kwa sababu hapa sio kwake ilibidi tu awe mpole. Usiku huo mbu alimtafuna balaa. Kiukweli jamaa anatia huruma. Kaka, una roho ngumu kichizi, unanilaza mimi nje kweli kwa sababu ya mwanamke? Cheki mbu alivyoning'ata, mbu kama magaidi vile. Sikia sasa, kuna ishu ya muhimu hapa. Ijumaa hii Ella anakuja kunitembelea, kwa hiyo tunataka utulivu kabisa. Kaka, kwa hiyo maana yake Ijumaa na wewe utakuwa na shughuli? Hapana, sio kihivyo. Mimi na Ella tulikubaliana kwamba hatufanyi chochote kabla ya ndoa. Hugo alimshangaa sana Tochi kusikia hajawahi kufanya mapenzi kabisa na Ella. Sasa Ijumaa ikafika, Tochi alitoka asubuhi na mapema kwenda kwenye ofisi fulani kufanya interview. Sasa wakati anarudi, Ella akampigia simu kwamba yuko njiani anakuja. Usijali mama, nakaribia nyumbani utanikuta. Na kwa sababu jamaa hana hela nauli, siku hiyo alikimbia kama Subaru vile, ili mradi tu mtoto akifika nyumbani amkute tayari ameshafika. Sasa balaa lilikuja baada ya Tochi kufika nyumbani, akakuta kumbe na leo Ugo yuko na mwanamke mwingine ndani. Fungua mlango wewe jamaa, fungua mlango. Tochi alipiga mlango kwa hasira sana. Kaka, taratibu basi. Nilikwambia kabisa kwamba Ella anakuja leo. Vipi tena umemleta mtu ndani? Sikukusikia vizuri, mimi nilifikiri ni wiki ijayo. Fanya hivi, nipe kama nusu saa tu nitakuwa nimemaliza. Kwa kinyongo sana Tochi anakubali, lakini muda huo huo Ella naye anafika. Kwa hiyo inabidi tu amkalishe nje kwenye kibenchi. Vipi, kwani unikaribishi ndani? Ah, samani sana. Ndani yuko rafiki yangu na mwanamke wake. Wako busy wanafanya mambo yao. Ella alikuwa mwelewa sana, wala hakujali hilo. Yeye alikuwa anafurahi tu kumuona Tochi kwa sababu ni miaka mingi sana hawajaonana. Sasa Tochi kabla hajaondoka asubuhi, alinunua juice kwa ajili ya mgeni wake. Ikabidi aende amgongee Ugo ili angalau ampe juice yao. Da kaka, kazi ilikuwa nzito sana huku ndani, kwa hiyo tukachoka. Juice tumeinywa bwana. Ugo alimwambia Tochi kwa dharau sana. Maana yake sasa kulikuwa hakuna chochote cha kumpa mgeni. Hiyo pia Ella wala hakujali. Ehe, niambie interview imeendaje? Da, kiukweli mambo ni magumu sana. Interview zote zimekaa vibaya. Sasa Ella akakumbuka kwamba Kelvin ana kampuni ya magari ya kubebea mizigo na alikuwa anahitaji meneja kwa ajili ya kuyasimamia. Kwa hiyo akamwambia Tochi kwamba ataongea naye, akikubali basi anaweza akapewa kazi. Kusikia hivyo, Tochi alifurahi sana kwa sababu alikuwa ametafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio. Una wazimu wewe? Yaani unataka kumkutanisha Tochi na Kelvin? Kelvin akijua kwamba Tochi ni kibwana chako cha miaka mingi, basi ujue umekwisha wewe. Lakini Ella hakutaka kusikia, akasema lazima aende akaongee na Kelvin ili aone kama atampatia kazi. Siku iliyofuata Ella alimpeleka Tochi kwa Kelvin. Sasa ili mambo yawe rahisi, Ella alimwambia Tochi kwamba Kelvin ni mwanaume tu ambaye anamtaka, lakini hawana mahusiano yoyote. Halafu akamwambia Kelvin kwamba Tochi ni binamu yake, maana yake ni familia, haina madhara hiyo. Wewe ndo Tochi, sawa, hamna shida. Sasa kazi sio ngumu kama unajua unachokifanya. Wewe ndo utakuwa meneja wa magari yangu yote, madereva wote wataripoti kwako, mshahara wako utakuwa 500,000 kwa mwezi. Kelvin hakuwa na maneno mengi, akamaliza pale akaondoka zake. Tochi alifurahi sana kwa sababu alikuwa ametafuta kazi kwa muda mrefu sana bila kupata. Tochi anarudi nyumbani akiwa na furaha sana kwamba sasa maisha yake yanakwenda kubadilika, lakini akifika anakutana na stori tofauti. Kaka, umempa mtu mimba? Sio mmoja kaka, ni wawili. Yaani umewapa ujauzito wanawake wawili. Eh kaka, na wote wamesema wamefukuzwa kwao, kwao wanakuja kukaa hapa. Sasa chumba kidogo wanakaaje hapa?
Kwa staili hiyo kaka, inabidi tu uhame. Huku akamwambia Tochi kwamba inabidi ahame hapo kwa sababu wanawake zake wawili ambao wote ni wajawazito wanakuja kuishi hapo. Jamaa alikuwa hajajipanga kwa chochote, kwa hiyo hakujua kabisa akitoka hapo anaenda wapi. Ikabidi ampigie simu Ella amwambie kwamba rafiki yake amemtimua. Sasa utaenda wapi na tayari umepata kazi? Tochi akamwambia kwamba kuna nyumba moja haijamalizika mitaa hiyo, ataenda akae humo mpaka pale atakapopata hela ya kupangisha nyumba. Ella akasema haiwezekani kabisa ukakae kwenye jumba bovu. Ella akatoka akaenda kuongea na mama yake, akamwambia mama yake kwamba kwa sababu ana chumba cha ziada anataka mlete Tochi akae hapo kwa muda fulani akiwa bado anajipanga, akipata hela basi atahama. Mama yake alikataa kata kata, lakini Ella wala hakusikia, tayari akawa ameshafanya maamuzi. Kwa hiyo moja kwa moja Tochi alihamia nyumbani kwa kina Ella. Mama yake Ella alimkazia sana kwa sababu kiukweli hakutaka kabisa ahamie pale, na hiyo yote ni kwa sababu tu hana kitu jamaa. Lakini Ella aliendelea kumtia moyo. Sasa usiku Ella akiwa amelala, Kelvin anampigia simu akamwambia jiandae haraka sana, nakuja kukuchukua twende club. Lakini usiku sana na nilikuwa nimeshalala, wewe jiandae, mimi nakaribia hapo. Siku zote Kelvin akiamua jambo lake alikuwa asikilizi maelezo. Sasa siku hiyo Kelvin na Ella walienda club, na baada ya kutoka huko wakaenda kulala nyumbani kwa Kelvin. Asubuhi jamaa akitoka ili ende kazini, anajaribu kumwangalia Ella lakini hampati. Kwa hiyo ilibidi amuulize mama yake, mama samahani, nimemwangalia Ella kila sehemu ila simuoni. Vipi alitoka? Hayakuhusu. Basi samahani mama, mimi naenda kazini. Hainihusu. Mama yake Ella alikuwa anamkazia sana Tochi, kila akimuona pale alikuwa anasikia hasira sana. Sasa baada ya hapo ilibidi aende nyumbani kwa Kelvin ili ampelekee ripoti ya kazi inaendaje. Boss, kuna magari nimekagua nimeona hayako sawa, kwa hiyo inabidi usaini ili nipeleke yakatengenezwe. Kelvin akasaini vizuri tu bila shida yoyote. Sasa wakati Tochi anataka kuondoka, Kelvin akamwambia kwamba subiri umsalimie binamu yako, alilala hapa jana. Kelvin akashtuka kidogo, Ella alilala huku, kwa nini alale hapa? Nilikuja kumchukua jana usiku, kwa hiyo nikaona sio sawa kumrudisha usiku sana, ikabidi nimlete hapa tuje tuenjoy maisha, lakini usijali, nikija kulipa mahali nitalipa na fine. Hapo ndio Tochi akagundua kwamba hawa wawili wako kwenye mahusiano na siku zote Ella amekuwa anamdanganya. Hiyo kitu ilimuuma sana kiasi kwamba baada ya kutoka alitamani arudi ndani akawavuruge kule ndani, lakini ilibidi tu awe mpole. Baada ya kutoka kazini, Ella alijitahidi sana kumwaminisha Tochi kwamba hana mpango wowote na Kelvin na wakishapata tu hela zao basi hapo hapo anakuwa amemalizana naye. Anampiga busu moja matata sana kiasi kwamba Tochi anasahau hasira zote. Sasa leo Ella alikuwa nyumbani kwa Kelvin wanaangalia mpira. Mechi ni kati ya Manchester United na Chelsea. Baby tulia hivyo hivyo uone ambavyo Chelsea tunawanyoosha leo. Leo kulikuwa hakuna vita, wote wawili wana furaha. Baby, kwa mfano nikikwambia uhamia hapa moja kwa moja utasemaje? Kelvin alimuuliza Ella hivyo ghafla. Imekuwaje mpaka ukawaza hivyo? Wewe ni mwanamke wangu na kupenda sana, kwa hiyo nataka uwe karibu yangu zaidi ili tufahamiane zaidi, ujifunze zaidi namna ya kufuata maelekezo yangu. Lakini Ella alikataa kata kata kwamba huo sio muda sahihi wa yeye kuhamia hapo. Hivi unajua wanawake wengi sana wangepata hiyo nafasi wangeirukia. Wao ni wao na mimi ni mimi. Basi tufanye hivi, kesho mimi na wewe tutakwenda kwenye duka la pete, nitakununulia pete ya gharama sana, nitapiga magoti afu nikuvalishe. Vipi hapo utakubali? Bado Ella alikataa kata kata, hawezi kabisa kuhamia pale, na hiyo yote ni kwa sababu tu hampendi Kelvin. Yeye anapenda tu hela yake. Siku iliyofuata Kelvin alikuja nyumbani kwa kina Ella kumtafuta Ella, lakini mama yake akamwambia kwamba Ella ametoka kwenda kutafuta kazi. Kelvin aliwaka balaa, huyu mwanamke ananitafuta sana, siku zote ninampa hela ili akae nyumbani atulie, bado ametoka kwenda kutafuta kazi. Kama haitoshi, mama yake hela naye akajumlishwa humo humo. Tangu mume wako amefariki mimi nawalisha nyinyi, nyinyi sio lolote bila mimi. Mwambie nampa dakika 10 tu awe amefika nyumbani kwangu kuomba msamaha. Maneno aliyozungumza yalikuwa ni kukosa heshima kabisa kwa mama mkwe. Baada ya muda Tochi akapeleka ripoti nyumbani kwa Kelvin kama kawaida. Akifika anakutana na lawama, huyu binamu yako ananitafuta mimi, yaani mimi namtunza kwa kila kitu, alafu anatoka anaenda kutafuta kazi, anataka nizalilishe mimi. Usijali boss, nikifika nyumbani nitaongea naye vizuri sana. Tochi alijibu tu kibabe, lakini hapo akawa amepata jibu lake kwamba Ella na Kelvin wako kwenye mahusiano. Baada ya kurudi nyumbani, Tochi akamwambia Ella kwamba ana taarifa mbili, moja ni nzuri, nyingine ni mbaya. Anza na nzuri. Tochi akamwambia Ella kwamba hata baada ya kupata kazi yeye aliendelea kutafuta kazi tu. Siku chache zilizopita aliitwa kwenye interview ambayo alifaulu vizuri sana, na leo ametoka kusaini barua yake ya kuanza kazi. Hiyo kazi yenyewe ina mshahara mzuri sana kiasi kwamba wamempa nyumba ya kuishi pamoja na gari ya kutembelea. Ella alifurahi sana kwa sababu sasa milango inaanza kufunguka. Haya, niambie taarifa mbaya. Taarifa mbaya yenyewe, Tochi aliamua kuachana na Ella, na hiyo yote ni kwa sababu tu muda wote huo alikuwa anamdanganya, kumbe ana uhusiano na Kelvin. Amejitahidi Jitahidi sana kuvumilia lakini imeshindikana. Nawatakia kila la heri na Kelvin. Ijumaa hii nitahama nyumbani kwenu. Jamaa anaondoka zake, anamwacha Ella na mawazo sana kwa sababu tayari ameshayakoroga. Baada ya kupigwa chini, Ella akamfuata Kelvin na yeye akampiga chini. Akamwambia kuanzia leo hamtaki, afanye maisha yake na hana muda naye tena. Kelvin alifikiri Ella anatania kwamba ndani ya siku chache atarudi tena kumuomba msamaha, lakini zamu hii alikuwa ameamua. Hakujua maisha yataendaje kwa sababu Kelvin ndio alikuwa anawasaidia kwa kila kitu, lakini aliamua tu kufanya hivyo bila kuwaza mara mbili. Baada ya wiki mbili, Tochi alirudi kwa Ella na amini usiamini, kama watu wanapendana basi wanapendana tu. Akamwambia kwamba alimuacha ili akili msogee aende akaachane na Kelvin, sio kwa sababu alikuwa hampendi, na kwa sababu ameachana na Kelvin na sasa hivi Ella ipo, basi hana kipingamizi chochote kumuoa. Mwamba anatoa pete, anataka kumvalisha Ella. Ella akaanza kujishauri pale, kumbe muda wote huo mama yake alikuwa karibu anasikia. Uwe mtoto usipokubali haraka haraka sasa hivi nitakuweka viboko. Basi jamani, ndiko natania tu. Ella anakubali, alafu anavalishwa pete pale. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni movie moja nzuri sana ambayo inaonyesha upendo wa kweli. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Sasa kama wewe ni mpambanaji na kuna mtu unampenda, usijali, ipo siku mambo yatanyoka na mtakuwa pamoja. Kwenye comment andika mapenzi hayafi, ukiweka makopa itakuwa vizuri sana. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.